Emilius Semakafu, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ave Maria Emilius Semakafu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ave Maria Emilius Semakafu naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo ni jambo moja, kutekeleza ni jambo lingine. Matarajio yetu ni kwamba sasa huko mnakokwenda kila mmoja atawajibika katika eneo lake. Kwa hiyo uwajibikaji ni muhimu kweli kweli, lakini uadilifu vile vile ni muhimu kweli kweli. Hiki kiapo cha uadilifu mlichokula hapa kisiishie hapa. Upo utaratibu mtaelezwa na wenzetu wa maadili. Kile kiapo unapaswa kukiweka pale ofisini kwako. Kila ukiamka ndio sala yako ile, unajikumbusha, kwa sababu kama hukuyazingatia yale, penda usipende, ipo siku utaharibikiwa.
Mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Kwa hiyo muda wote, na mimi bahati yangu nzuri sana, kila nikifika hapo Kotagad main gate hapo walikuwa wananiita mwanaharakati, na kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuhoji, na mambo yangu zaidi yalikuwa ni kuhusiana na elimu, jinsia na mtoto wa kike. Sasa nimepata hii dhamana ya kwenda kufanya kazi katika Wizara ya Elimu ambayo nadhani ndio msingi mkuu wa awamu ya tano ilianza katika kuangalia ni jinsi gani itaboreka. Nadhani ni changamoto kubwa sana sana sana, lakini kwangu vile vile ni fursa ya kwenda kuangalia vile je nilivyokuwa na vihoji, nina uwezo wa kuvisimamia kwa staili nyingine.
Mnafanya kazi nzuri ya kukusanya mapato, lakini bado kuna malalamiko kutoka kwa wananchi, hasa wafanyabiashara. Malalamiko makubwa ni lugha inayotumika na maafisa wa TRA. Mtu anaweza kulipa kodi yote inayotakiwa, anatoka na kontena, anazuiwa njiani, alipe tena milioni 10, haiko kwenye makaratasi, haiko popote. Akilalamika anaambiwa hapa kazi tu, ndivyo tunavyoambiwa huko juu. Kwa hiyo wanatuchonganisha na wananchi, wanachonganisha na wafanyabiashara. Waangalie lugha wanazotumia. Mameneja wako wa mikoa na wenyewe wana ya kwao, naomba uwe karibu nao ili tuweze kukusanya kodi na tuendeshe mambo haya wote kwa pamoja.
Tunaenda kujenga mamlaka ya mapato yenye uadilifu ambayo tutahakikisha kila senti ya kodi katika nchi hii inakusanywa ili kuleta ustawi kwa wananchi wa Tanzania, kujenga miundombinu, kuweka madawa hospitali na kadhalika. Mheshimiwa Rais, niseme tena kwamba sitakuangusha. Mimi na wenzangu TRA tutajitahidi kutumia sheria zilizopo kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya nchi kadiri tutakavyokuwa tunapangiwa na wizara yetu mama na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.